Ndugu mwenyekiti wa bodi, ndugu warajisi wasaidizi ngazi zote, viongozi wa serikali ya mkoa na wilaya, viongozi wote wa Bandarini SACCOS, mtendaji mkuu wa Bandarini SACCOS, management na wafanyakazi wa Bandarini SACCOS, ndugu wawakilishi wa mkutano mkuu, wageni waalikwa wote, wanahabari, viongozi wote wa ngazi mbalimbali mliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bandarini SACCOS, asante sana. Ndugu wajumbe, ninayo furaha ya kipekee kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wa 56 wa Bandarini SACCOS, hasa ikizingatiwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa mgeni rasmi katika shughuli ya Bandarini SACCOS. Ndugu wajumbe, naomba niwakumbusheni kuwa ushirika ni dhana muhimu ya kujenga udugu, ujamaa, ushirikiano na uchumi wa pamoja katika kufikia malengo ya kuondoa umaskini wa kipato. Bandarini SACCOS ni miongoni mwa taasisi ya fedha muhimu inayowahudumia watumishi wetu na hivyo kuleta utulivu na ustamilivu wa utendaji kazi ndani ya taasisi ya TPA. Ndugu wajumbe, ninafahamu bado mna changamoto ya mtaji wa wanachama na mali kutokana na sababu ya ndoto kubwa mlionayo ya kuwa na wanachama wengi wanaopata huduma za kifedha kwa gharama nafuu. Hivyo basi, katika kusaidia kufanikisha ndoto hiyo, TPA inaahidi kuendelea kutoa ushirikiano unaostahili na ikiwezekana kila mtumishi wa bandari aweze kuwa mwanachama wa Bandarini SACCOS, huku mkiangalia fursa pana ya kuwaunganisha wadau wengine wa bandari kuwa wanachama wenu. Jamani, makofi kidogo kwa ajili. Ndugu wajumbe, aidha nimetaarifiwa kuhusiana na changamoto nyingine ya ushindani na taasisi nyingine za kifedha na zisizo za kifedha zinazotoa huduma mfanano kwa wateja wenu ambao ni wafanyakazi wa TPA. Nataka niwahakikishie nyie mna fursa kubwa ya kufanya vizuri katika mazingira ya ushindani kwa kuboresha huduma zenu mnazotoa. Vile vile ninafurahi kuwajulisha kuwa mahusiano yenu na TPA yameimarika sana, jambo ambalo ni fursa kwenu kuendelea kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia sheria. Ndugu wajumbe, vile vile nimearifiwa kuwa chama kinaenda vizuri na kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2020 hadi 2023 kimepata hati safi mfululizo. Pongezi kwenu hilo. Hali hii imesababishwa na chama kuendeshwa kwa weledi, usawa, haki, kwa kuzingatia ubora na tija na hatimaye kuwa na ongezeko katika mali pamoja na mtaji wa chama na wanachama. Hii inaonyesha namna mlivyojipanga kuendelea kufanya kazi kwa weledi huku mkiweka maslahi ya wanachama wenu mbele. Aidha, nimearifiwa kuwa mwaka 2024 ni mwaka ambao chama chetu kinakamilisha mpango mkakati wa miaka 5, yani 2020 hadi 2024, na kinatarajia kuzindua mpango mkakati wa miaka 5 ijayo 2025 hadi 2029. Natoa wito kwenu wote kwenda na kasi na dira ya miaka 5 ijayo kwa kuongeza thamani ya dhana ya chama kwa ajili ya maslahi ya wanachama. Ndugu wajumbe, nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kunisikiliza na naamini kuwa haya niliyoeleza yatatekelezwa kwa manufaa ya maendeleo ya SACCOS yetu, hasa ikizingatiwa na mimi ni mwanachama mtarajiwa. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kuwa nimefungua mkutano huu wa 56. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumehudhuria mkutano wa mkuu wa Bandarini SACCOS. Mikutano mikuu kwenye vyama ni ngazi ya juu kabisa ya maamuzi ya wanachama, kwa sababu kupitia mikutano mikuu ndio mahali ambapo wanachama wanapanga mipango, wanapitisha bajeti, lakini wanaangalia taarifa za ukaguzi, chama kimekaguliwa, na wanaweza kufanya uchaguzi wa viongozi wao. Kwa hiyo mkutano mkuu ni sehemu muhimu sana. Bandarini SACCOS ni SACCOS nzuri, inaenda vizuri kwa sababu sisi tunasema hayo kwa kubezi taarifa za ukaguzi. Sasa ukiona kila mwaka hesabu zinakuwa nzuri, wanapata hati safi, ziada kwa mwaka inaongezeka, wanachama wanaongezeka, wanaongeza hisa, akiba. Kwa hiyo unaweza tu kucomment kwamba wanafanya vizuri.
Leo ni mkutano wetu wa 56 uliofunguliwa na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania.
Lengo ni kutimiza utaratibu uliopo wa vyama vya ushirika kuhakikisha kila mwaka mnafanya mkutano mkuu ambapo tunaleta mrejesho kwa wanachama na kuambia mikakati tunayoendelea nayo kwa mwaka ujao. Mwaka huu tumejikita zaidi katika kupunguza gharama za kifedha ambazo wanapata wanachama wetu. Tumeshusha riba. Kikubwa ambacho tunakuja kukielezea wanachama wetu kuambia tumeshusha riba zaidi, na jinsi ambavyo wanavyoendelea kushiriki kutumia huduma zetu tutashusha riba zaidi. Faida ya kushusha riba ni kumpunguzia mwanachama mzigo ambao wanaupata huko kwingine wanapokwenda. Wanachajiwa mpaka 18% riba, mpaka 20 mpaka 25 kwenye ile mikopo ya umiza, mikopo kausha damu. Bandarini SACCOS hatuko hivyo, lakini tumekuja kujipambanua zaidi kiteknolojia. Tunafahamu sasa hivi huduma za kifedha ziko kiganjani, kwenda kujikita kuboresha miundombinu ya teknolojia ya TEHAMA ili kusudi kuweza kumhudumia mwanachama wetu yoyote, hata aliyoko Ukerewe, aliyoko Kemondo, hana haja ya kufika kwenye chama. Hilo tunalifanya, lakini tunakwenda kuzindua pia baadhi ya bidhaa nyingine ambazo zitakuwa ni rahisi kwa wanachama wetu. Bandarini SACCOS tunasema ifanye kesho yako iwe imara na iwe nzuri. Neno la kuambia wanachama, kumekuwa na tatizo la ingia toka, na hilo aliko kwa Bandarini peke yake, vyama vyote vya ushirika, kwa sababu mimi pia ni mwenyekiti wa mwamvuli wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Tanzania, wanaita SCCULT. Tunakumbana na changamoto ya wanachama ingia toka, ingia toka, na hiyo inatokana na kwamba wengi wanakuta hawajashiba elimu ya ushirika na kuona kwamba biashara inayofanywa na ushirika ni tofauti na taasisi nyingine za kifedha. Moja, inakusaidia uweze kuwa na akiba, hata kama utaservice mkopo, lakini at the same time utakuwa na service akiba zako.
Kwa majina naitwa Veneranda Richard Sangawe, ni mwanachama wa Bandari SACCOS, pia ni mjumbe wa wakilishi katika Bandari SACCOS. Ningependa kuambia wanachama ambao hawaja join katika Bandari SACCOS, Bandari SACCOS ni nzuri sana maana tuna manufaa mbalimbali ambayo tunayapata katika chama, ikiwemo kuna mikopo ambayo kwa bei unapata kwa riba ya bei nafuu. Kwa hiyo kuna wale ambao wanatamani kujoin katika Bandari SACCOS lakini wanashindwa wakihofia kwamba huku kuna changamoto mbalimbali. Mimi ningependa kama mjumbe niwatoe hofu kwa sababu hiki ni chama chetu kizuri, chenye nguvu, chenye ushirikiano na pia kina ndoto za kufika mbali. Kama mwanachama ambao, kama mtu ambao unataka kujoin katika hiki chama, usiwe na wasiwasi.